Ni wakati mwafaka tasnia ya habari iziandae jamii zetu kuziona fursa kwenye mabadiliko ya sayansi na teknolojia tunakokwenda. Ni wakati mzuri kwa wanahabari kufanya uchambuzi wa kutosha, faida na hasara na namna ya kwenda. Tuisaidie jamii yetu. Tumepewa kalamu, tumepewa uwezo wa kuisaidia jamii yetu, na mimi naamini kila mmoja akiamua inawezekana.
Mei 3 kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Tangu Umoja wa Mataifa ulipoidhinisha siku hiyo mwaka 1993. Hapa nchini kama wadau na wanahabari wameendeleza utaratibu wa kusherehekea maadhimisho haya, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu yake ni uandishi wa habari katika changamoto za mazingira, ambapo kitaifa yamefanyika jijini Dodoma. Lengo la maadhimisho haya ni kukuza uelewa wa umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari na kukumbusha serikali na jamii umuhimu wa kuheshimu na kulinda haki ya uhuru wa habari kama inavyolindwa katika ibara ya 19 ya Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu. Kwa mwaka huu 2024, maadhimisho haya yameonekana kuwa ya kitofauti, na hii ni kutokana na mabadiliko mbalimbali ambayo yameendelea kuonekana tangu kuanzishwa kwa siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari mwaka 1993. NFM Radio ilipata wasaa wa kuzungumza na wadau mbalimbali katika tasnia hii, lengo likiwa ni kufahamu nafasi ya vyombo vya habari kwa jamii, lakini pia uhuru wa utekelezaji majukumu katika tasnia hii tangu kuanzishwa kwa siku hii hadi kipindi hiki. Licha ya umuhimu wa tasnia hii ya habari kutokana na majukumu yake katika jamii, kubwa ikiwa ni kuelimisha, kutaarifu jamii na kuburudisha, ni miongoni mwa tasnia ambayo inafanya kazi kwa kipimo, hasa katika uhuru wa utekelezaji wa majukumu yao, hali inayopelekea mtazamo tofauti tofauti, kama anavyoeleza baadhi ya waandishi nguli na waandishi wachanga katika tasnia hii ya habari.
Mimi naitwa Mathias Byabatu, ni mwandishi wa habari ingawa siku nyingi kidogo, na sasa hivi namiliki kituo cha mtandaoni kinaitwa Uchumi Television, lakini ni msimamizi pia wa redio moja iko mkoa wa Kagera, na ni mwandishi mkongwe na ni mjasiriamali kwa sasa. Mimi naona waandishi wa sasa wa baadhi wanaweza, baadhi hawawezi, kwa sababu ya mfumo wa sasa wa uandishi wa habari ulivyo, pamoja na vyombo vya habari ulivyo. Waandishi wa sasa wanatazama kizazi chao wanataka nini, kwa sababu wafuatiliaji sana sana wa vyombo vya habari kitakwimu, kwa mujibu wa TCRA, ni kizazi cha vijana sana ambao ndio wanafuatilia vyombo vya habari. Sasa vijana wamekuwa wakitaka wakenda sana kutazama vitu ambavyo haviruhusu waandishi waweze kufanya uchunguzi. Kwa mfano, waandishi wa kizazi cha leo kinataka sana kufuatilia vitu vya umbea umbea, mambo ya michezo, mambo ya entertainment. Vitu hivyo havishawishi waandishi wa sasa kufanya uchunguzi tofauti na kipindi cha nyuma.
Naitwa Hawa Teziri, mimi ni mwandishi wa habari Tabora. Kwa nini wanahabari wengi hawawezi kuibua changamoto, hawawezi kukosoa vitu ambavyo vinafanywa maybe kwenye jamii sasa hivi? Sio kama hawana ujuzi, ujuzi wanao, lakini wamebase sana kwenye kutafuta kuliko kufanya kazi zao binafsi. Kwa mfano hizi habari ambazo ni investigative reporting, hiyo inahitaji pesa nyingi sana. Pia ukiweza kuwa mwandishi wa habari lazima uwe na passion na hiko kitu. Huwezi ukafanya kitu bila passion. Habari kama hizo zinahitaji uchunguzi wa kina, unatumia muda na pia unatumia pesa. So watu wengi sana wanakimbia iko kipande, lakini kuna tatizo lingine tena hapo hapo kwenye hizo habari za investigative reporting. Kuna issue ambazo ziko deep sana, yani huwezi ukazifuatilia kwa sababu watu ambao wanahusika kwenye hizo habari yani wenyewe hawatoi ushirikiano, kwa sababu ni watu ambao wanahusika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo inazuia kipaji cha mtu na kutaka kusema kwamba nifanye hiki. Pia kuna watu ambao wamesha kujaribu na tumeona madhara yao, yani wamepata nini, wamepata na kitu gani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa mwanahabari kuanza kujaribu tena kufanya hiko kitu. Unakumbuka, okay, kuna mwenzangu alifanya hivi na hivi, kuna watu wamepotea kwenye industry, yani hawajulikani walipo kwa sababu ya investigative reporting. Kwa hiyo kujaribu inakuwa ni ngumu sana.
Yapo mengi ambayo yanaendelea katika tasnia hii ya habari katika kuboresha na kuinua tasnia hii ya habari. Lakini je, wenye tasnia wenyewe wanatekeleza majukumu yao ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kufuata na kuzingatia misingi stahiki ya kihabari?
Naitwa Deogratias Sokolo, ni rais wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, kuhusiana na maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari ambayo yanafanyika tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka huu 2024. Na maadhimisho haya kauli mbiu ni uandishi wa habari katika changamoto za mazingira. Kama tujuavyo, mazingira sasa ni ajenda kubwa duniani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kutokana na sababu au majanga ambayo yanaletwa na sababu mbalimbali za kibinadamu. Sasa tuna katika siku hii ambayo kitaifa inafanyika mkoani Dodoma, na Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania ndio mwenyeji wa maadhimisho haya kitaifa kwa mwaka huu. Waandishi wa habari wanao uhuru wa kufanya majukumu yao pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Katika zama za hivi sasa uhuru huo haupo kwa kiwango kikubwa, na hasa ni kutokana na sababu kubwa ambazo zinaletwa na miongozo mbalimbali, lakini pia na wamiliki wa vyombo vya habari. Hakuna kila chombo cha habari kina sera yake ya namna ya kuendesha mambo. Sasa ni kwa kiasi gani mwandishi wa habari anaweza kwenda kinyume na sera ya chombo cha habari na akaenda na namna ambavyo uandishi hasa unataka. Kwa hiyo kumekuwa na maingiliano hapa na pale, na hasa kwa watawala ambao wangependa habari zao ndio zisikike, ili hali pengine hazina viwango vya kuweza kusikika. Kwa hiyo hakuna uhuru ule ambao kwa kweli tunautazama uwepo. Muhimu zaidi kwa sisi waandishi wa habari katika maadhimisho haya ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari ni kwa kweli kuzingatia namna ambavyo tunapaswa kuisaidia jamii ya Kitanzania. Tunaisaidiaje? Tunaisaidia jamii ya Watanzania kwa kuandika habari za wananchi ambazo ndizo zinaweza kuleta mabadiliko ya kweli katika jamii yetu. Na kwa viongozi, kwa kweli wasione waandishi wa habari kama ni maadui. Waandishi wa habari wawe ni fursa na watege sikio kwa waandishi wa habari ili waweze kujua wapi kuna changamoto gani, na wao kama serikali waweze kufanya kuingilia hiyo changamoto na kuipatia ufumbuzi.
Miongoni mwa watu muhimu katika tasnia hii ambao wanapaswa kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha tasnia hii inasimama katika misingi imara ni wamiliki wa vyombo vya habari. Swali kubwa ni kwamba wajibu wao kama wamiliki wanautekeleza ipasavyo?
Ni sisi wamiliki wa vyombo vya habari tujitambue. Kujitambua nina maana kwamba tutoe ushirikiano kwa waandishi wetu wa habari. Changamoto yoyote atakayokuwa ameipitia, basi uwe bega kwa bega kumpa ushirikiano mpaka haki yake ipatikane. Lakini kama wamiliki wa vyombo vya habari tukijitenga na, yani tukiweka mipaka au sheria nzito za kuonana na mwandishi, za kumpa ukaribu mwandishi wako wa habari, akufesi, aweze kuuliza na kukushirikisha baya zuri, changamoto. Ukisema unaweka mipaka mikubwa inakuwa ni shida. Itafika hatua hata changamoto atakayoipitia hata kushirikisha, na akikushirikisha usipompa ushirikiano ndo umempoteza. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wamiliki wa vyombo vya habari, ili mwandishi wetu wa chombo husika awe na uhuru, ni kumpa ushirikiano na kutembea naye kabega kwa bega katika shughuli zake.
Pamoja na kazi nzuri na jitihada zinazofanywa na wenye tasnia hii, kitu kingine cha kujiuliza ni kwamba jamii inaridhika na kile kinachotolewa ama wanakidhi na kugusa kile kinachowahusu wananchi husika?
Tunapotathmini uhuru wa vyombo vya habari, ikiwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, tunaweza kusema kwa Tanzania bado vyombo vya habari havikidhi matakwa ya wananchi, kwa sababu nyingi zinazosababisha vyombo hivyo vishindwe kukidhi matakwa ya wananchi. Moja ya sababu kubwa ambayo pengine kama wadau tumejaribu kuipigia kelele muda mrefu ni uwepo wa sheria kandamizi zinazobana uhuru wa vyombo vya habari. Tumepigia kelele sheria ya mwaka 2016, sheria ya huduma ya vyombo vya habari, ambavyo kwa asilimia kubwa ilikuwa inabinya uhuru wa vyombo vya habari, inabinya uhuru wa waandishi wa habari na hata uhuru wa kutoa maoni. Lakini pamoja na marekebisho yaliyofanywa mwaka 2023 kupitia hii sheria mpya ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2023, bado tunaona sheria hii haijakidhi na kuondoa vizingiti vya waandishi na vyombo vya habari kufanya kazi zake kwa uhuru. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili inayofanya vyombo vya habari vishindwe kukidhi matakwa ya wananchi ni kukosekana kwa chombo huru ambacho kinasimamia maslahi ya vyombo vya habari na maslahi ya wanahabari. Utakumbuka kwa miaka ya nyuma, kwa asilimia kubwa wanasiasa ama waziri, unaweza kukuta waziri wa habari anaamka tu anafungia chombo fulani cha habari, anafungia gazeti fulani. Hali kama hii, kutokuwepo kwa chombo cha habari, yaani chombo huru ambacho kinasimamia uhuru wa habari na maslahi ya wanahabari, ni sababu kubwa inayosababisha vyombo vya habari vishindwe kukidhi matakwa ya wananchi, kwa sababu vitafanya kazi kwa matakwa ya waziri, vitafanya kazi kwa matakwa ya wanasiasa. Lakini pia sababu nyingine ukiangalia, pamoja na kwamba wapo wanahabari ambao wanajitahidi kufanya shughuli zao kwa uweledi, kuzingatia maadili ya vyombo vya habari na maadili ya habari, lakini kukosekana kwa chombo ambacho pia kinaamini, kukosekana kwa maslahi au uchumi wa wanahabari. Wanahabari wengi au vyombo vingi vya habari vimekuwa na mikataba ya kinyonyaji kwa waandishi au kwa wanahabari, na hii imepelekea wanahabari sasa kuanza kutafuta habari ambazo zinawalipa wao na sio habari ambazo wananchi wanatamani kuzisikia. Tumekuwepo na ripoti ya CAG imetoka mapema mwezi wa tatu, waandishi wa habari hawakuizingatia, vyombo vya habari hawakuizingatia. Ni kwa sababu wanatafuta habari ambazo zinawalipa wao kutokana na uchumi wao kuwa mbovu. Kwa hivyo tunapoangalia na kutathmini siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, bado kwa Tanzania vyombo vya habari haviko huru kutokana na waandishi wengi wa habari kuwa na uchumi mbovu, lakini pia maslahi yao kutokuzingatiwa, kuwa na wanasiasa ambao wanaingilia uhuru wa vyombo vya habari.
Kila kitu ili kionekane kinafaa lazima kiwe na umuhimu ama faida kwa wahusika. Ndivyo ilivyo kwa walaji wa mwisho wa maudhui ya habari. Je, jamii au wasikilizaji wanatambua umuhimu wa vyombo vya habari katika maeneo yao licha ya kuvisikiliza au kuvitazama?
Mordekai Chazi, ni mwenyeji wa Kasulu. Ndani ya jamii vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza ambao ninautazama ni kwamba vyombo vya habari vinatusaidia kupata habari mbalimbali kwa urahisi. Lakini pia vyombo vya habari vinatusaidia sana kutuelimisha jamii. Lakini pia vyombo vya habari vinatusaidia kutupasha habari hata zile ambazo pengine tusingeweza kuzifahamu. Kuwepo mengi ambayo ningezungumzia, lakini nafikiri kwa hayo machache kwamba tunapata elimu kupitia vyombo vya habari, lakini tunahabarishwa kupitia vyombo vya jamii hivyo, lakini pia burudani. Unajua kuna wakati mtu unaweza ukawa hauko sawa, lakini kupitia vyombo vya habari unajikuta kama uko na watu nyumbani au uko na watu mahali ambapo umepazoea na unarudi na kuwa katika hali ya kwako. Kwa upande wa kwangu mimi ziko faida chache au nyingi ambazo naweza kusema katika hizo. Faida ya kwanza ambayo nimeipata, kwanza na burudani, lakini pia vyombo vya habari vimekuwa vikinisaidia sana kupata kufahamiana kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia vyombo vya habari hivyo vimepata kunisaidia kupata elimu, lakini vyombo vya habari hivyo vimekuwa vikinisaidia kupata habari mbalimbali za kijamii za hapa na pale. Ushauri wangu ni kwamba ni muhimu sana kuwa na chombo cha habari au chombo kifaa ambacho kinakufanya wewe kupata taarifa muhimu na kwa wepesi. Kipekee sana, kwa mfano redio ya NFM ni redio ambayo imekuwa ikitupasha habari nzuri, imekuwa ikituelimisha, imekuwa ikitupa burudani. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuwa na redio karibu, kwa sababu ni chombo ambacho kinatupa habari mbalimbali kwa wepesi, lakini pia yako mengi.
Ambayo unaweza ukayatafuta mwenyewe usiyapata, lakini kupitia NFM unayapata hayo kwa wepesi na unasikia kubarikiwa.
Kwasa Kwasa ni maarufu sana kwa jina la Kwasa Kwasa. Mchango upo ni mkubwa sana kwa vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina mchango. Kwa mfano, unaona kuna habari mbalimbali ambazo zinatakiwa wananchi wazifahamu. Sasa chombo cha habari kama hakitoi habari inakuwa ngumu sana mwananchi kufahamu. Kuna matukio mbalimbali yanatokea, hizo ni faida kupitia wananchi kupata taarifa kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo faida zipo nyingi sana. Kwa hiyo umuhimu wa vyombo vya habari ni mkubwa, na ukipuuziwa kwa kweli wananchi mambo mengi hawatoyafahamu. Vyombo vya habari faida wanazozipata ni nyingi. Kwa mfano, vyombo vya habari vinakuwa na vipindi mbalimbali kuibua hoja mbalimbali za kero za wananchi. Wanapokuwa wameibua hizo kero kupitia labda wadau ambao wameitwa kwenye vyombo vya habari, mwisho wa siku tunaona utekelezaji unaenda kutekelezeka. Kwa hizo ni faida ambazo pia nimeziona. Nimejaribu kuona kwamba vyombo vya habari vinapokuwa vinatoa taarifa ambazo zimetokana na kero za wananchi, lakini mwisho wa siku serikali inasikiliza.
Kwa mujibu wa takwimu za mashirika ya haki za binadamu, inaonyesha kwamba kwa mwaka 2022 pekee zaidi ya waandishi wa habari 67 kote duniani waliuawa wakiwa katika maeneo yao ya kazi. Hii inatosha kusema kwamba waandishi wa habari hawako salama hata kidogo katika utekelezaji wao wa majukumu. Shirika linalotetea waandishi wa habari la Reporters Without Borders limetahadharisha kuhusu kuporomoka kwa juhudi za serikali kuunga mkono uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni. Shirika hilo la kutetea haki za waandishi wa habari katika ripoti yake ya mwaka limetoa tahadhari kuwa serikali zimekuwa zikipunguza kasi ya kuunga mkono uhuru wa habari. Maelezo hayo yametolewa katika ripoti ya mwaka ya takwimu za uhuru wa vyombo vya habari za mwaka. Kulingana na takwimu za shirika hilo, Norway imeendelea kuwa ya kwanza kwa kuwa na uhuru wa habari, wakati Eritrea ikikamata nafasi ya mwisho. Katika ripoti hiyo, mataifa yaliyotajwa kuporomoka kwa kiasi kikubwa katika uhuru wa habari ni Afghanistan, Togo na Ecuador. Taarifa hiyo ya hali ya uhuru wa habari imetolewa ikiwa ni siku moja baada ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kusema kuwa siku ya Umoja wa Mataifa ya uhuru wa habari ni muhimu sana na kutoa wito kwa serikali, sekta binafsi na asasi za kiraia kuhakikisha kuwa kuna dhamira ya dhati ya kulinda uhuru wa vyombo vya habari na haki za waandishi na wanahabari kote duniani. Bado swali linabaki gumu kwa maisha ya waandishi. Nani anayepaswa kuwalinda? Je, ni serikali, wamiliki wa vyombo, wananchi, au wanapaswa kutoa habari za kusifia tu ili waweze kujilinda wao wenyewe? Niliyekusimulia makala hii ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari naitwa David Mruseke. Kwa niaba ya wote waliohusika kukuletea makala hii, asante na uwe na wakati mwema.